Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, tuomba mtusaidie ili tupate maji.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sisi kwa tuomba tusaidie na maji, maana saa nyingine tutateseka kutawadha, kwenda chooni pia waweza pata mna maji. Mimi nilikuwa naomba tu mtusaidie kupata maji. Asanteni.
Kwanza kabisa natoa shukrani nyingi sana kwa Abu Shuraim kutusaidia kututangazia matangazo yale ya awali. Yalikuwa matangazo ya kupata hayo maji kuingia katika misikiti na watoto kupata maji ya kujisaidia katika hali ya kwenda chooni, na vile vile kuhusu mambo ya madeski, alhamdulillah tumepata madeski ya kutosha kwa wanafunzi wa grade 1, 2 na 3. Tushukuru sana, na hivi sasa tumemwita tena yeye aje tusaidie ili tupate foundation nzuri hapa ya kuweka ya tank ili zisije zikaporomoka. Kama tunavyoona hivi vyuma hivi sasa ni hafifu na vishaanza kufanya kutu, na tuwezi kujaza maji tanki zote mbili kwa sababu watoto huja hapa break time wakacheza, alafu zaweza kuleta athari.
Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu watazamaji, tumerudi katika shule hii ya Kikowani Primary School na tumerudi hapa kwa ajili ya kuwafahamisha ya kwamba bila ya maji basi hakuna uhai katika dunia hii, na ndipo maana tulienda mbio katika kipindi cha nyuma tukahakikisha kuwa tumeweza kuleta tanki hapa ili watoto wapate maji ya kuweza kuwasaidia katika nyanja mbalimbali na katika matumizi mbalimbali. Mojawapo ni wakati wakiingia katika msikiti ambapo kwamba alhamdulillah tunaona msikiti unang'ara ule, lakini ulikuwa hauna maji, na alhamdulillah tukaweza kuleta tanki na mapipe. Na nyinyi watazamaji wetu wapendwa, ndio sababu ya sisi kuyafanya haya katika kipindi cha nyuma na mambo mengineo. Na leo tumekuja kwenu nyinyi, tunataka kuwafahamisha ya kwamba ndio tanki ziko hapa kubwa alhamdulillah, lakini la kusikitisha ni kuwa tanki kama hizi haziwezi kujazwa maji hapa, kwa sababu zikijazwa maji basi hii chuma haiwezi kuhimili, itaanguka. Na sababu ni kuwa tayari kutu zimeanza, kwa vile kuwa maji yanayotumiwa hapa ni maji ya chumvi. Kwa hivyo fundi ametuambia ili aweze kujenga jengo la mawe hapa pamoja na sakafu au slab ni kupatikana shilingi 300,000. Ndugu zangu watazamaji, kwa wote wale ambao wameweza kuiona video kama hii, nitapenda hususan video kama hii yani itume kwa wale ambao ni wahusika haswa na mambo kama haya, waheshimiwa wetu, kwa sababu na imani wako wafadhili wetu ambao kwamba wataweza kulifanya jambo kama hili mara moja. Lakini mimi nitapendelea mambo ambayo yamefungamana na serikali, basi ni vyema wajitokeze, yani wakuu wa kiserikali, wale ambao kwamba wako katika nyadhifa za kiserikali, na waweze yani kuwahurumia vijana wetu na kuwahurumia walimu wetu ili waweze kupata maji hapa bila ya kukatilizwa.
Okay, kwa hivyo tuko na matank mawili. Tuko na matank mawili hapa ambayo ni ya 5000 liters, na kwa hivi sasa kwa kuwa tukiangalia matumizi ya tank ambalo linatumika ni moja, kisa na maana kwa kuwa hivi sasa hatuwezi tukajaza matanki yote mawili yakawa lita elfu, that is 10,000 kwa lita, lakini kwa kuwa hiyo elfu ya 5,000 hata pia tuijazi full. Kisa na maana hivi vyuma ambavyo tulivyo navyo hapa ni vyuma ambavyo viko hafifu, vyuma ambavyo vinaweza kuharibika ama vinaweza kushikwa kutu na kuhatarisha usalama wa wanafunzi. Kwa hivyo kwetu tunaomba usaidizi ufanyike ili tuweze kujenga hiyo slab na kuhakikisha kuwa kumesimama pila ili hapa kuweze kuwa kutakuwa ni mahali ambapo ni salama kwa wanafunzi, ni mahali ambapo ni salama pia kwetu sisi. Maanake tunajua kuwa maji ya chumvi kwa wakati mwingi, tena katika hali za anga huku Mombasa, maji ya chumvi yanasababisha kutu, na kutu ikipatikana kwenye chuma, chuma linaweza kukatika, na chuma likikatika kwa sababu ya uzito wa maji, kutakuwa hali yake si nzuri, na tutakuwa tumesababisha hali ambazo si sawa kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo kwangu mimi kama mwalimu mkuu, ninaomba tupewe huo usaidizi ili jambo liweze kukamilika na liweze kukamilika kwa ukamilifu mzuri ambapo utaweza kudumisha usalama wa wanafunzi. Maanake tunajua shule tunahitaji kuhakikisha ziwe child friendly ama ziweze kuwa zina Hudumia wanafunzi kwa utaratibu ambao unaofaa. Kwa hivyo langu ni kuomba usaidizi huo, ndugu wapendwa, muweze kutusaidia tuweze kuhakikisha kuwa pila zimejengwa na foundation imesimama na kila kitu kiweze kuwa sawa. Kwa hivyo langu ni kuhimiza tuweze kupata huo usaidizi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwalimu wa IRE katika hii shule na tumeangalia pamoja na headmaster kuona hizi vyuma hapa vinaleta hatari. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kama alivyoeleza yeye mwenyewe Abu Shuraim na alivyoeleza headmaster.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.